Harakati za Bongo.
Okay, tuko na mwanadada ambaye ameingia kwenye mapenzi sasa hivi, anaitwa Mwasiti. Mambo vipi?
Poa aisee, niambie.
Shwari, uko poa?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anisaidie.
Nani huyo kakuchanganya mpaka umeingia mapenzini?
Hakuna, unajua tumekuwa tukiimba nyimbo za kuachika chika kila siku utafikiri. Yaani kila siku nyimbo za maumivu. Lakini safari hii nikasema nifanye kitu tofauti kidogo na ambacho watu wamezoea kukisikia kutoka kwangu. Nataka sasa hivi watu wajue kabisa hata mimi naweza kuimba kitu cha kupenda. Tena nikakiimba vizuri zaidi. Ndipo nikapata hiyo kitu inaitwa Fall in Love.
Okay. Kwa upande wako mwenyewe haikuhusu kwa asilimia zozote?
Hainihusu chochote yani.
Kweli?
Hainihusu. Japokuwa ninapenda lakini sikuimba kwa sababu yangu. Yeah, niliuimba kwa sababu ulikuwa ni wakati sahihi wa kufanya kazi kama hiyo. Yeah.
Na kwa nini ROMA?
Bwana Ibrahim, mshikaji wangu sana.
Yeah.
ROMA ni rafiki yangu sana and nimekuwa nikiwa naye karibu kwa muda mrefu sana. Wewe ni mmoja pia ya watu ambao wanajua umbali ambao mimi nimetoka naye ROMA. Kwa katika kupiga piga zetu story na nini, kwa nini tusifanye kitu? Nafikiri hatupishani sana kuanza kwetu kwa muziki, nafikiri. Hatuna hiyo gap kubwa sana, kama sio mwaka mmoja hivi labda.
Kizazi kimoja.
Ni kizazi kimoja na ROMA.
Utofauti ni UTHC.
UTHT tu ya. Kwa hiyo Ibra tukasema hivi, kwa nini hatufanyi kitu? Kwa nini tusifanye kitu ambacho kimetupa nafasi, unanielewa eh? Tufanye, tutakufa ujue sisi, unajua ile mnakuwa washikaji sana alafu mnasahau kwamba wote mnaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nikamwambia poa poa. Wakati huo Bin Laden alikuwa ameshanipa ile beat karibia miezi mitatu nyuma, nikawa naichukulia poa. Lakini mimi na bwana Ibra tulivyokaa tukasema tufanye hicho kitu, nikairudia ile beat bwana. Nikasema ngoja niangalie ile beat kama inaweza kutufaa. Kwa hiyo ikajua inaweza kutufaa, nikaenda kwa Laden, nika draft kitu. Kutoka pale nikampigia ROMA, bwana mimi nimefanya kitu fulani, wewe unaonaje ukija kukisikiliza uone kama unaweza kufanya kitu juu yake. Akaniambia poa. Kwa hiyo ROMA akaenda studio, alikuwa na session yake kwa Laden Tongwe, akaisikiliza, akafanya kitu wakati huo huo. Yeah.
Kwa ndo story ikaishia hapo.
Yeah, katika kutengeneza wimbo story ilishia hapo kwenye wimbo.
Okay.
Kwenye video kuna story nyingine.
Okay.
Yeah, lakini kwenye wimbo story ilishia hapo.
Tutakuja kwenye video. Mwasiti, umekuwa unashirikiana sana na watoto wa kiume tofauti na watoto wa kike. Kwa nini?
Unajua watoto wa kiume wengi ni washikaji kwangu. Ni marafiki sana, tunaongea sana. Ni watu ambao na uwezo wa kuwapata kwa uharaka zaidi kuliko watoto wa kike. Unajua watoto wa kike mambo mengi kidogo, baadhi ya watoto wa kike lakini.
Mambo mengi.
Kwa hiyo pili, napenda sana hip hop. Ni mtu ambaye nafikiri ningekuwa na kipaji kikubwa cha hip hop ningeachana na kuimba, kwa sababu napenda sana hip hop na ni muda mrefu sana nimekuwa nikipenda hip hop. Kwa hiyo ile furaha yangu ndio maana unaona nawavuta sana wanamuziki wa hip hop kwenye kazi zangu. Mimi na enjoy kuwasikiliza na na enjoy kufanya nao kazi. Kwa hiyo nafikiri ndio sababu kubwa ambayo watu wananiona napenda sana kufanya kazi na wanamuziki wa hip hop kuliko nani nyingine ya muziki.
Kuna kwenye store yako kuna goma lolote la hip hop ambalo umelifanya?
Nilidanganywaga nikiwa pila, alinidanganya ataniandikia goma. Nakumbuka Nikki, nakumbuka Fidi, sikuwasumbua, niseme ukweli, sikuwasumbua sana kwa sababu wenyewe walijua kabisa Mwasiti hayuko serious kiasi hicho.
Okay.
Yeah, lakini walini promise kwamba tutakufanyia kazi, tutakutengenezea mistari ushushe. Nikamwambia sawa. Lakini sikuwa serious kiasi hicho kufanya ngoma ya hip hop. Lakini labda baadaye.
Okay. Baadaye unaweza kufanya.
Labda baadaye.
Una uhakika na.
Napenda kuwasikiliza zaidi kuliko mimi kujifanya naweza kufanya wanachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi sasa kwenye video. Video umefanya na Traveler.
Na Traveler.
Kwa nini Traveler?
Msafiri yuko vizuri. Alafu ana aina yake ya ufanyaji wa video tofauti na wengine ambavyo wanafanya. Kwa mfano kama mimi nimefanya kazi na wale wakina nani? Wakina Ivan sijui, nimefanya kazi na Adam Juma, najua kazi yake kaka mkubwa inavyokuwa nzuri. Nimefanya kazi na tofauti tofauti sana wa watu, lakini pia nilikuwa nataka kufanya kazi na Traveler kwa sababu niliona kazi za Traveler pia ziko tofauti sana. Nikasema kwa nini nisiweze kufanya naye kitu fulani hivi cha kishamba? Yaani mimi nilikuwa nataka kitu cha kishamba.
Chakishamba.
Yaani nilikuwa sijui manywele marefu, sijui makucha, si hapana. Nilikuwa nataka kitu fulani simple lakini chenye uzuri sana ndani yake. Yaani wewe ukiangalia video usiangalie tu watu, angalia na vilivyomo vingine ndani ya video mbali na watu. Ndio nilichokuwa nakitaka.
Na ametoa kitu ambacho wewe unatarajia ukiona.
Yeah, amefanya kitu kizuri sana tena, kwa sababu mimi sikuona nilivyopewa ya kwanza, kati ya kwanza sikuona kosa lolote. Niliona ni kitu kizuri sana kwa sababu pia amefanya kitu ambacho sisi wote tulikuwa tumekubaliana ndio tukifanye. Kwa hiyo sikuona tatizo lolote. Like akaniletea tena kati ya pili mwenyewe tu, akanitumia akaniambia sasa angalia hapo ambayo itaenda. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kwangu mimi haikuwa tabu sana kwa Traveler kwa sababu alinipa ninachokitaka. Niwe mkweli.
Sawa. Ile video ambayo tunaiona na uzuri wote ambao unaonekana, kuna changamoto yote ambayo mlipata mpaka sisi tunaiona vile?
Changamoto kiukweli haikuwepo kwa sababu tulikuwa ni teamwork. Tulikuwa tunafanya kazi kwa umoja zaidi na tulikuwa tunapeana nafasi kufanya kazi. Yaani ROMA ana nafasi kubwa kusema, mimi na nafasi kubwa kusema, unajua Traveler naye ana nafasi yake kusema. Kwa hiyo tulikuwa kila mtu ana uwezo wa kusema chochote kifanyike kwenye video. Kwa hiyo haikunipa tabu. Challenge kubwa ni ilikuwa kunidumbukiza kwenye yale maji. Yale maji ni marefu kwangu, ilikuwa nakaribia kufika, yani karibia hapa kabisa. Kwa hiyo ikabidi watafute jinsi ya kunifanya mimi nisizame kwenye yale maji. Mimi sijui kuogelea. Kwa hiyo ikabidi watafute jinsi. Alafu yale maji mimi sijui alikuwa amekaa pale kwa muda gani kwa mfano. Kwa mimi yaliniwasha, from there yaliniwasha sana, almost 2 days. Yaliniwasha sana kwa hiyo ikabidi niende hospitali nini. Lakini video ilivyokuja unasahau maumivu. Yeah.
Unapenda kilichofanyika.
Hiyo nafikiri ndio nani kubwa iliyotukuta kwenye location, wakati uko location. But all in all was very good. Was very very good, yeah.
Kuna story tulikuwa tunapiga na washikaji. Wanasema bana Mwasiti video zake nyingi anapenda ngazi ngazi.
Na nishamjua huyo. Ibra.
Lakini pia anapenda misitu misitu. Unaona unapenda sana video za design hiyo. Kwa nini? Kuna siri gani hapo?
Mimi nilimuuliza, unajua huyo mtu alikwambia, mimi nilimuuliza, wewe ngazi gani unazoziongelea? Angeniambia maji, mimi sijui kuogelea lakini napenda maji. Unajua misitu misitu, mimi unajua napenda vitu vya nani sana.
Natural.
Exactly. Kwa hiyo yani sipendi sana uzungu kwa sababu mimi mwenyewe niko yani huwezi kunikuta sijui na ma weaving, sijui na manini, sijui hiyo ma nails, sijui ni mtu wa kawaida sana, napenda kuishi maisha ambayo mimi nina furaha nayo. Kwa hiyo yani nilikuwa napenda kitu cha kawaida tu kwenye video, lakini kizuri. Ukiangalia video za Chidinma unanielewa. Unakuta tu na uniform zake amevaa nini kwenye mti wa kawaida tu, lakini video yake inaenda viral, inaangaliwa na watu wengi sana.
Very simple.
Kwa hiyo mimi ndio nilichokuwa nakitaka. Kitu cha kawaida lakini huwezi kusahau kukiangalia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hizo ngazi anazosema bwana, mwambie aniache. Aachane na mimi.
Okay, sawa. Ngoma inaitwa Full in Love na ROMA ni mshikaji wako.
Sana.
Na kuna moment mlikuwa mnafanya kama za kimapenzi mapenzi. Ilikuwaje ile?
Zilikuwa ngumu kwa sababu sisi tulikuwa tunacheka. Yaani sisi tulikuwa tunaenjoy kwa sababu tulikuwa tunacheka. Traveler akisema hebu mkumbatie ROMA, basi ukimkumbatia ROMA anacheka. Blaza blaza, kuna Mama Ivan, kuna Mama Ivan, basi mnacheka. Unajua zile moments ambazo yeye amezichukua sana kwenye video. Watu hawaelewi, tulikuwa tunacheka sana. Saa nyingine sisi tulikuwa tunaongea kwenye video. Ndio tulikuwa tunaenjoy. Pia tulikubali kwamba hii ni kazi. Tufanye kazi. Yaani mimi najua wewe ni mume wa mtu, mke wako mimi ni rafiki yangu, na najua kwa muda mrefu, na mke wako anajua mimi na wewe tunafanya kazi, tufanye kazi. Kwa sisi tulikubaliana kwamba sasa tunafanya kazi. Huu ni wimbo wa mapenzi. Mimi siwezi kukaa kule, huyu akakaa huku afu tuimbe. Yaani vyovyote vile lazima kuna kukumbatiana, kuna vitu vya mipaka ambavyo obviously tusingeweza kuvionyesha kwenye TV.
Umeelewa? Lakini vile ni vitu vya kawaida kukumbatiana na mtu, umeelewa, kucheka, kushikana mikono ni kitu cha kawaida. Kwa kwetu sisi haikuwa tabu kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kwamba hii ni kazi, afu pia sisi ni washikaji. Kwa tulikuwa tunacheka tu, tuna enjoy na nini. Hadi natamani tuirudie tena kufanya video kwa sababu tulienjoy sana ile siku kiukweli.
Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na Chid Benz na moja ya kazi ambayo ilifanya vizuri sana wakati ule. Mna mawasiliano kwanza?
Yeah, tuna mawasiliano. Yeah, tunaongeaga. Lakini naomba nisimwongelee Rashid.
Kwa nini?
Hapana. Nafikiri kuna watu wanaibeba kwa picha tofauti sana hilo. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mtoa mada.
Wanabeba kwa picha tofauti kivipi yani?
Tuongelee Fall in Love. Amna, yani kuna watu mimi nikimuongelea wengine wanahisi kama yani simchukulii kama kakaangu na nini, unanielewa zile. Lakini Chidi anajua na mimi ninajua ukweli. Kwa hiyo ni hivyo tu niseme.
Na mawasiliano mara nyingi yanakuwa ni ya nini? Ya kikazi au
Kama mara ya mwisho nilikutana na Chid Tongwe Records wakati nimeenda kuchukua wimbo wa Fall in Love. Nikakutana naye Tongwe. Tuliongea mambo mengi sana. Mambo mengi sana, aliniambia mambo mengi sana ambayo yeye anafikiri mimi nakosea, unanielewa. Tuliongea vitu vingi sana na akanipa hadi akachukua beat ambayo ananiandikia wimbo. Sasa hivi ananiandikia wimbo mwingine. Kwa hiyo yeah, we good.
anakuandikia ngoma nyingine ambao mtafanya wote?
Alisema anataka kuniandikia, alisema anataka kuniandikia, of course. Alisema anataka kuniandikia wimbo tutafanya wote. Kwa mimi nilikuwa na hiyo kazi pale nini nini. Kwa hiyo akachukua na beat.
Okay. Wewe unaweza kuzungumza nini kwa Chidi? Chochote kimoja, kama brother, kama mtu ambaye umefanya naye kazi.
Namuheshimu sana. Namuheshimu sana na nafikiri anajua hilo kama namuheshimu sana. Namuheshimu sana pia kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamenitengenezea fan base kubwa sana kwenye career yangu. Kwa hiyo namuheshimu sana na Mwenyezi Mungu amuongezee. Naomba niseme hivyo ya.
Sawa. Mwasiti, sasa hivi pia kumekuwa na matamasha mengi ya muziki ambayo makubwa. Kwanza hiyo unaionaje kwenye muziki wetu wa Bongo Fleva?
Ni nzuri sana kwa sababu watu wasanii wanaongezeka, moja, kipato kinaongezeka, mbili, challenge inaongezeka kwenye kufanya kazi zetu kikawaida, unajua, kwa sababu ukishajijua uko peke yako au mko wawili una, kwa hiyo matamasha yakiwa mengi na wengine nao wanakuja na wewe lazima uchanganye akili yako ili uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndio vitu vikubwa.
Okay.
Kipato sana, kipato ndio kizuri kwa wasanii. Wanapata kipato sana kwa sababu kama nikiperform kwako, nikiperform kwa yule na kwa yule, kwa yule, sasa naongeza kipato kikubwa.
Sasa shida inakuja hapa. Kwenye hayo matamasha kunakuwa na mvutano ambao unapelekea unawagawa wasanii. Hii unaionaje? Inakuza muziki wetu au inaporomosha?
Matamasha sidhani kama anagawa wasanii, sema nafikiri wasanii wenyewe labda ndo wanajigawa kwa sababu haya matamasha ni pesa. Alafu wewe ni brand. Wewe ni product. Mtu yote anaweza kukununua akakutumia akakulipa, umenielewa? Wewe hauoni kitu chochote, wewe hauoni hiyo tamasha sio la kwako. Wewe ni mfanya biashara. Unatakiwa ufike sehemu fanya biashara, ondoka zako. Wewe usijifanye wewe zaidi ya biashara, umenielewa eh? Mimi sidhani kama haya matamasha yanawagawa wasanii. Ni vile tu labda wasanii wenyewe wanashindwa cha kufanya labda. Lakini ukijijua wewe ni msanii, umeitwa tamasha hili, nenda ka perform. Tarehe tofauti, una perform. Nenda ka perform. Wakikuita na hawa, waambie terms zako ambazo unataka, wakiweza kukulipa, nenda ka perform. Wewe ni mfanya biashara.
Kweli, una uhakika?
Inawezekana. Harakati.
Nakumbuka mimi zamani nyuma kidogo kwenye ugomvi wa msanii na media. Dada yetu kuna show aliandaa, alikuita wewe, nasikia ulikataa kwenda kwa sababu JD.
Dada yetu yupi? Hapana.
Kweli?
Jide aseme sehemu yoyote, Jide hajawahi kuniita kwenye show yake mimi.
Nasikia leo kukuita ukakataa kwenda.
No, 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 no. Siwezi. Yaani hujui tu jinsi gani namheshimu JD sana. Na anajua Jide. Namheshimu sana. Hajawahi kuniita kwenye show yake nikakataa. Hajawahi hata siku moja. Labda alituma watu hawakunifikishia ujumbe, lakini hajawahi hata siku moja. Kwa sababu Jide ni mtu ambaye hata mimi namwandikia message kama kuna juzi hapo kuna mambo yametokea namwandikia. Mimi kwangu ni kama dada, unanielewa eh? Na amekuwa akipenda ninachokifanya kwa muda mrefu sana. Na namheshimu pia kwa sababu ni mwanamuziki wa kwanza mkubwa Tanzania kukubali kufanya collab na mimi na wimbo mmoja tu redioni.
Afu Jide mkubwa mara 100 kwangu. Umenielewa? Kwa hiyo yani siwezi. Siwezi. Mimi hajawahi kunifikia yeye personally kuniambia kwamba ana show fulani au mtu kamtuma aje kuniambia, siwezi kukataa. Siwezi. Sijafikia hiyo jeuri. Hapana. Sijafikia hiyo jeuri.
Okay.
Namuheshimu sana Jide. Sana kuliko maelezo.
Sasa unadhania nini ambacho inatakiwa kifanyike kwa wasanii ili isionekane kama haya matamasha yanagawa wasanii?
Ujielewe, jitambue kwamba wewe ni bidhaa inanunuliwa na mtu yoyote. Ukishaiweka dukani bidhaa pale, huwezi kunichagulia huyu nunua, huyu asinunue, huyu asinunue. Wewe ni bidhaa, kila mtu atataka kukununua, akutumie kwa wakati wake. Umeelewa? Unaenda dukani unanunua maziwa ya TTTT, unaweka kwenye fridge. Sio kwamba ina maana mtu mwingine asiyanunue yale. Mimi naweza kanunua leo nikatumia kesho kutwa, lakini nayo kwenye fridge. Umeelewa? Ni vile wewe mwenyewe lazima ujigundue kwamba wewe ni mfanyabiashara, unatakiwa ufanye biashara. Mambo mengine huku yaache kama alivyo. Wewe stick kwenye biashara yako, umeitwa na fulani fanya naye, umeitwa na fulani fanya naye kazi. Mambo mengine waachie watu.
Okay.
Wewe ni mfanyabiashara, kuwa mfanyabiashara na sio kitu cha ziada.
Sawa.
Yeah.
Sisters lini narudi?
Sidhani.
Hamna tena hicho kitu watu wasahau.
Sidhani. Labda irudi kwa sura nyingine, sijui sura gani sasa. Da. Lakini labda sina uhakika sana, lakini labda.
Kuna project nyingine ambayo unaifanya yote labda ya kijamii kama kurudisha?
Nafanya sana sasa hivi. Na nafikiri nyingine naanza January, Mungu akipenda, nitaanza kitu kingine January. Kuna mambo najaribu kuyaweka sawa. Ya, lakini unajua mimi ni activist, nafanya vitu vingi sana hivyo vya kijamii. Kwa hiyo watu wategemea labda January naweza kufanya kitu kingine tofauti. Ya, kwa sababu na majukumu ya kuwa balozi wa vitu, nataka kutoa album 2019. Nataka kufanya kazi zangu hizo zingine za kijamii. Kwa hiyo lazima hiyo ya kijamii ni muhimu sana kwangu, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda kufanya kwa muda mrefu. Yeah.
Wewe Mwasiti unaamini katika kiki kukuza muziki?
Sijawahi kufanya kiki. Kwa hiyo mimi sijui. Na muziki wangu umeishi. Kwa hiyo mimi sijui kiukweli, lakini wanaoamini na zikawafanyia maajabu, basi Mungu awabariki. Kwa sababu naamini kuna watu kiki zimewafanyia maajabu kabisa kwenye maisha yao ya muziki. Waendelee kufanya.
Okay.
Ya, lakini sasa hivi kuna snare, unajua snare inapiga kelele sana.
Hiyo ipo kishindo, yes.
Unajua kiki ni kishindo. Lakini sasa hivi snare zinapiga kelele.
Au si?
Yaani kelele nyingi. Muziki unausikia kwa mbali.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanaoamini kwenye kiki wasimame kwenye kiki zao, labda ndio zinazowapa pesa na ndio zinazofanya muziki wao unakuwa mkubwa. Watu ambao wanafanya muziki wao kwa aina nyingine wafanye hivyo hivyo kama wakina Mwasiti, basi tuendelee kufanya muziki wetu hivyo hivyo.
Mwasiti ni mtu ambaye hujawahi kuwa na skendo kabisa au kuonekana kinamna yoyote ile. Ni kitu gani ambacho wewe unaweza ku maintain hiyo image yako katika muonekano huu ambao uko nao?
Nilijaribu mapema sana kuwa maisha yangu yabakie kuwa yangu, alafu maisha ya muziki yabakie kuwa ya muziki. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa nguvu ya kusimama kwenye huo mstari. Yaani niko pale katikati, yani namshukuru sana Mungu. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeweza kuifanya hiyo ndio yakawa ndo maisha yangu. Kwa sababu ukiishi maisha wanaotaka watu hapa Bongo utaishi vibaya sana. Umeelewa eh? Unajua muziki wetu tofauti sio na Marekani, sio na Europe, tofauti kabisa Afrika muziki wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuishi ninavyotaka mimi, afu niishi kwa amani, niishi kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo nikasema kuna Mwasiti Almasi, alafu kuna Mwasiti. Basi watu wamjue huyu Mwasiti. Mwasiti Almasi ni mwingine, umeelewa?
Abaki kuwa hivyo.
Ehe. Mwasiti Almasi ni mtoto wa mzee Almasi, ana wazazi, ana kaka, ana madada zake, unanielewa? Ana familia inamwangalia. Lakini Mwasiti mwanamuziki, yeye ni Mwasiti wa mashabiki. Yaani mashabiki wana uhuru naye huko. Yeah, ndio nilichokuwa nataka hivyo kwenye maisha yangu yote. Yeah.
Chochote cha kuambia Watanzania?
Nawapenda sana, nawashukuru sana, ni muda mrefu sana tumekuwa tukisapotiana Wamekuwa mstari wa mbele kabisa kunisupport kwenye career yangu kwa muda mrefu, almost miaka 10 nafikiri kama sijakosea. Na ni kwa sababu nimekuwa ni mtu ambao nawaheshimu sana. Waendelee kunipa support yao mazima, na nawaahidi sitowaangusha, kwa sababu nilisema mwaka huu ni mwaka wangu wa kufanya kazi na nimetimiza. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuko Disemba sasa hivi, inamaanisha kwamba tunamaliza mwaka. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, na waendelee kurequest, waende YouTube, wimbo uko YouTube sasa hivi, bonge la video, waangalie, waje kunipa comments zao kwenye mitandao ya kijamii. Huku niko Insta Mwasiti J, Twitter Mwasiti J, Facebook Mwasiti J. Kwa hiyo wakifika huko kote tunawasiliana, tunajibiana maswali pia.
Hivi THT na nafasi yote kwenye hii kazi?
Hapana, ni mimi mwenyewe 100%. Kila kitu ni mimi mwenyewe nimefanya. Mimi sio THT, mimi ni product ya THT.
Kwa sasa hivi hauko under management yote.
No, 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 no. Nafanya mwenyewe.
Sawa.
Harakati za Bongo.
Yo.